Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Bado leo tuko na Chanjadi. Tupo bado tunazidi kumwaga moto hapa, tupo ndani ya gari leo. Leo tumefanyia figisu figisu, gari tunapoenda kurekodi sehemu tunafukuzwa kwa sababu tuko sehemu mbali ambayo na nyumbani. Tunaendelea pale na story yetu, lakini kabla ya kuendelea msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment, bila kusahau kushare akaunti yetu ya TikTok na YouTube. Namba yetu ni 0713 21 24 34 na namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Bwana Chanjadi, mwaga moto, tiririka.
Bwana sikiliza.
Aha.
Sasa pale ule bwana Sobio ikabidi pale sisi sasa nikamwangalia sasa ndo tulisharudi pale tena. Tulivyorudi yule bwana 10,000 yake nikopo nayo mimi au vipi? Katika 10,000 yake ninayo mimi, basi mwenyewe akawa sasa na mimi tena ndo naunga nao. Kwa hiyo tena akawa anakuja bwana jadi nigeunga 1000 bwana. Huo relax nayo bwana. Bwana jadi nigeunga 500 bwana. Huo nige bwana unga 2000 bwana. Huo mpaka ile lake ikaja imekwisha. Nikamwambia haya, hela ishakwisha, lakini tunakwenda sawa kama tunavyokwenda au hivi bwana. Basi bwana mshikaji wangu kanipata disaster nyingine au hivyo bwana. Nilikuwa na mwanamke bwana mzuri sana. Alafu yule mwanamke wangu alikuwa anafanya kazi sheli. Umeelewa?
Aha.
Lakini sasa mimi mteja na yule sio mteja. Ni yeye akatokea
Kukupenda.
kupenda. Lakini yeye sasa hakuwa hajui kama kuna mambo ya madawa alikopo hayajui. Ushanielewa? Yeye sema alikuwa anavuta bange sana. Bange gani? Unajua South Africa kuna bange hizi zilizoingia sasa hivi Tanzania, Swazi hizi. Yeye ndio alikuwa anavuta Swazi. Sasa ananishangaa mimi ninavyovuta vitu vile, na wanakuja ndugu zake watoto wa mitaani wa maeneo yale, wanakuja wananunua kwangu ile kule wanataja nyeupe ndio unga wanautaja kule, unaona? Sasa akawa anaona ile nikivuta tunavyofanya sex au hiyo anakuta different na kama sijavuta. Umeona? Ikabidi sasa siku moja aniambie bwana, hata hebu je na mimi vivimbwanga bwana. Manake naona mambo siku hizi yamezidi kuwa makubwa. Basi bwana, na mimi nikaona hata huyu nikimnyima nyima huyu anakuwa naye ananuna. Nikaanza kumpa, lakini kumpa kwenyewe namtilia katika bangi. Ushaona? Sasa ninavyompa pale ninavyotengeneza. Zamani nilikuwa nikimpa kidogo hana maneno. Anavuta na anasikia ile mbaya. Baadaye mambo kamwingia.
Anataka mwingi sasa.
Anataka mwingi na ugomvi sasa pale. Nikiukata ule bidi achague yeye. Unanielewa? Achague yeye, achague yeye sasa. Ikabidi tumeendaenda uteja sasa ushamwingia sana. Kazi inabidi kule afanye nini? Afukuzwe. Kazi imemshindwa. Ikabidi afukuzwe kazi. Awe mtu pale nyumbani. Na mimi naenda zangu kuiba na nauza madawa. Inabidi sasa yeye kwa kuacha kazi inabidi nimuhusishe sasa katika kuuza madawa pale nyumbani. Mimi huku nilikuwa naenda zangu floor, huku nilikuwa naenda zangu front. Au hivi bwana. Sasa ikaenda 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 mpaka mama mzazi akashtukia. Manake alikuwa anajua kama bibi anavuta bangi. Lakini mbona sasa hivi kwa sababu alikuwa anatengeneza bangi mbele ya mamake mzazi, ushaona? Lakini sasa hivi mamake mzazi akija kutembelea anatukuta tunatia ile bangi vitu vingine, afu hatuna time naye. Tunasinzia. Yeye tena apike ale, atajua yeye. Leo akija kututembelea. Mpaka kaona hii sasa balaa gani?
Ikabidi mimi na yule bibie ni tie mjamzito. Sasa katika kumtia ujauzito naye bado anavuta. Na naye anavuta. Na sasa tukaingilia katika nini? Mawe. Acha unga ule. Kuna unga Na jiwe.
Afu na jiwe.
Jiwe ile inaitwa ni koka. Unaelewa? Unaweza ukasnifu au ukavuta tu. Mimi nganamwambiaje, mimba ishakuwa kubwa hiyo. Jiwe hilo acha. Yeye anielewi, mkali hatari ya Mungu. Unajua mwanamke naye akiwa mjamzito. Basi siku hiyo sasa ndio namwambiaje, hii koka ni piwa. Ngojea tuichanganye kwanza, afu ndio upenge. Yeye ananipiga mikeo, usiniambie hivyo. Wewe vipi wewe? Wewe vipi utakuletea hizo, mimi ndio naitaka hiyo. Nikamwambia ikiwa hivi inakuwa kali sana wewe, acha ufala. Mimba kubwa hapo. Lakini nataka kunielewa. Nikamwambia haya, wewe penga, lakini mimi kuna niache nitoke nje, maana wewe mbishi sana. Unaelewa? Ndani kuna mwenzie vile vile. Ile kupenga tu. Ibidi maji yamtoke.
Mfuko wa uzazi umepasuka.
Umepasuka sasa.
Maji yanamwagika.
Ehe. Namkuta mwenzie kafungua mlango kaja nje, macho anamtoka. Namuuliza vipi? Anambia bwana, yale ulikuwa unaongea. Kwenda ndani kule. Nakuta ile ya kupengea imeachwa pembeni na leli nzima moja imebaki. Yeye tena nipeleke hospitali, nipeleke hospitali. Nikamwambia si nilikwambia mimi. Unaona kwa balaa sasa hivi. Kabidi mimi nimchukue, nimtie ndani ya gari, nimpeleke hospitali. Katika kumpeleka hospitali inabidi azae. Ushanielewa bwana? Ndio nikajua kumbe hii mwanamke akiwa na mimba ya hafai kuivuta. Na yeye nikimwambia hanielewi. Shanielewa? Sasa kule hospitali hiyo South Africa, mtoto akishazaliwa, kwanza niliona maajabu vile vile. Kutoka na mamake alikuwa anavuta madawa kutwa na ile mimba nayo, yule mtoto akatoka kichwani kama ana unga unga. Nikasema hivi vitu gani? Nikamuuliza dokta. Dokta akaniambiaje, mama yake si alikuwa anavuta huyu? Ndio vitu hivyo. Tena ana bahati huyu. Yaani mngempasua hata
Ubongo.
ubongo. Haya, tumekakaa, ikabidi tutoke sasa hospitali. Tumekuja nyumbani. Yule mtoto naye kumbe naye mteja.
Yule mchanga.
Yule mchanga.
Ne?
Kabla sisi hatujavuta unga bana, hicho kilio chake, hiyo vurugu yake hatari.
Mtoto.
Mtoto.
Mtoto kaa teja tumboni kwa mama yake. Kazi hiyo.
Bonge la balaa. Tena balaa kubwa.
Twende kazi sasa hapo.
Unaelewa ndugu yangu?
Mtoto kumbe naye teja.
Kumbe mtoto naye teja.
Sasa mlijuaje kama mtoto naye teja?
Tukivuta sasa. Anatulia. Unanielewa?
Mkipemesa mtoto atulie.
Tukimwacha tuwe kitandani, sisi tukivuta zogo linakwisha. Lakini kama hatujavuta zogo lake kubwa.
Amkai ndani.
Ndani kukaliki. Na bebeki. Kutoka na mama anakutana na loso na mimi na loso na yule bibi ana loso.
Mpaka
Unaona bwana, mtoto naye ana loso balaa, akukaliki. Mbengele mbengele yake nzito. Na tulikuwa na paka wetu vile vile. Paka naye mteja.
Paka mteja.
Mteja na yeye. Nilimjua na yule naye mteja vipi? Yule bwana kama hatujavuta naye anahangaika tele ya Mungu.
Paka ndani.
Paka naye. Lakini akituona tunachukua chukua vifaa vyetu anajua
Naenda kupemesa mimi niende.
mambo yanaanza.
Kwa hiyo anakaa karibu.
Naye anaingia ndani tena nje atoke.
Anapanda juu ya stuli.
Na anasikiliza moshi.
Anasikilizia moshi, anatuangalia.
Paka wewe.
Paka naye anatuangalia. Sisi tunavyovuta pale, tunavyosagasaga, yeye naye ile inamuingia yale mambo.
Andasi.
Andasi anajisikia tena, anatulia, anakusinzia kabisa. Na ule moshi tukivuta ndo kabisa. Unanielewa? Na wewe mwenzetu yule naye tukopo tukishavuta sasa.
Mtoto.
Haya, mtoto haina miguu kupiga tena wala mnakulia tena hiyo. Tena tunamsahau. Anakaa tu tena anachezesha kichwa tu. Unaona? Mimi sasa nikamwambia mama yake, nikamwambia huyu bwana mteja. Huyu mteja
mtoto mteja.
Huyu mtoto wetu mteja na huyu paka mteja. Humu ndani chakuwa balaa Wote si mateja humu ndani.
Mateja.
Unamwona huyu bwana anapotulia, na muangalia huyu bwana naye anapotulia. Kweli nikamwambia sasa wewe ukiwa una loso mambo hatujayafanya, usiwe huyu unamletea hasira. Shauri huyu hawezi kuongea na hawezi ukamvutisha. Kwa hiyo naye ana ghasia lake. Ndio maana kutakutwa anakunya kutwa na anajikojolea. Lakini tukivuta unamuona anatulia huyu kabisa. Na ukimpa nyonyo Mungu anatulia. Au muone. Kweli. Wewe ushamuona huyu sisi tukivuta na ghasia. Kweli nikamwambia sasa sikiliza. Uelewe kabisa. Tumevuta asubuhi hapa ile tanoma katulia. Sasa ngojea baadaye baadaye hapa mchana. Kabla tujavuta utamuona bala lake. Kweli imefika mchana basi nafanya mpango wa kula kula, siwajia losu tena shatuingia. Visa vinaanza naye. Mwangwa ukimpa nyonyo hataki, ukimpa hivi, ukimpa uji kautoa. Ambia unaona kazi? Tengeneze mambo hapo. Tengeneza mambo tukivuta naambia unaona ukimpa uji anakunywa na ukimpa nyonyo ai ananyonya huko anasinzia na analishika kabisa hilo analikandamiza. Huyu kashakuwa junke huyo. Na huyu junke umemtia wewe tokea tumboni. Umemtia wewe Tokea tumboni huyu.
toka tumboni.
Kwa hiyo huyu aloso sasa hivi ndio inamtoka. Lakini tumboni huko ndio alikuwa anakula vitu vinavyotakiwa.
Yaani tumboni anapiga mtorijo wenyewe.
Wenyewe ile.
Moja kwa moja.